Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumaini uko safi. Mi pia niko safi kabisa, ingawa nina mafua kidogo kama unavyosikia sauti yangu, sio hali ya kawaida, lakini natumaini utanisikiliza vizuri katika somo langu nzuri la leo. Na kama utakuwa ni mgeni katika chaneli yangu, hakikisha unabonyeza neno subscribe kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri ya tiba mbalimbali za asilia, ikiwa we ni mgeni kabisa katika chaneli hii. Lakini pia usiache kubonyeza sehemu ya dole gumba kama hivi, ukionyesha ya kuwa umevutiwa na somo langu. Na mwisho sehemu ya comment, hakikisha umeandika chochote, maoni, ushauri na kadhalika. Na leo somo langu litahusiana na sihiri ama uchawi kwa lugha nyingine nyepesi, dawa ambayo inaondoa uchawi mwilini. Nikizungumzia uchawi, ni kitu kibaya sana, kinaumiza sana na kinaathiri mfumo mzima wa mwili. Mtu aliyokuwa na uchawi katika mwili anaweza akawa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, anaweza kuharibikiwa mipango yake. Lakini jambo lingine, anaweza akawa ni mtu asiyekuwa na kumbukumbu, ni mtu anayesahau mara kwa mara, mtu anayechukiwa na watu, mtu anayepata nuksi mara kwa mara, mtu aliyofungwa mambo yake na kupata maradhi mengine mbalimbali ya mwili, ikiwemo mwili kufa ganzi, kuwaka moto, maumivu ya mgongo yasiyoisha, kiuno, UTI sugu isiyoisha na maradhi mengine sugu mbalimbali ambayo hayaonekani ukiwa hospitalini, lakini katika uhalisia mtu anapata maumivu makubwa mno. Kama mshawahi kusikia mtu anaenda hospitali amezunguka, mgongo unamuuma, kiuno kinamuuma, miguu inawaka moto, ametumia dawa zote za aina yote, lakini bila mafanikio. Sasa kuna dawa ambayo ni dawa ya kuondoa uchawi uliopo mwilini. Haijalishi umewekewa uchawi huu kwa tego, ama uchawi huu kwa kulishwa, ama uchawi huu kwa aina yoyote ile, isipokuwa dawa hii ni nzuri sana na inaondoa uchawi mwilini. Kuna mtu atajiuliza ataipata vipi? Dawa hii inapatikana kwa yale maduka ya asili makubwa, na maanisha ya maduka ambayo yana aina zote za dawa za asili. Lakini pia dawa hii inapatikana kwangu mimi, natuma mikoa yote kwa hapa Tanzania. Dawa hii inaitwa Miptwilat Sihiri Madina. Ni dawa ambayo inaondoa uchawi uliopo katika mwili. Kama unavyoona box lake liko kama hivi. Hata unapofika katika duka la asili, kama hautoagiza kwangu, basi box lake liwe kama hivi. Umeona? Hii hapa ni original kabisa. Yaani ni ile asilia na iko vizuri kama unavyoiona hapa. Inakuwa inavutika kwa kiasi chake kidogo, lakini sio sana. Ni kama asali kwa sababu pia inatengenezwa na asali pamoja na hiyo dawa yake nyingine. Kama unavyoona hivi. Matumizi yake yanakuwa unakunywa kijiko hiki kimoja cha chakula kimejaa vizuri kabisa asubuhi, mchana na jioni, namaanisha kutwa unywe mara tatu, na kwa siku kama 5 au 4 utakuwa tayari umeshamaliza kopo hili. Na baada ya kutumia mchanganyiko huu, kwa yule mtu ambaye ameathiriwa na uchawi katika mwili, anaweza akapatwa na hali ya kuendesha. Na ikiwa hupatwi na hiyo hali, ujue kabisa katika mwili wako hakuna uchawi. Lakini endapo utapatwa na hali ya kuendesha kiasi fulani, si kwa sana, basi ujue unasafisha uchawi katika mwili wako na utajisaidia choo ambacho kitakuwa si cha kawaida kama ulivyokizoea. Kwa sababu hii inaondoa uchawi na inasaka uchawi katika mwili. Haijalishi umelishwa uchawi huu kwa miaka mingapi katika tumbo lako au katika mwili wako. Kwa wale ambao wanatembelewa na vitu mwilini wasipoviona, wako miguu moto, inakufa ganzi, lakini pia mgongo kuua na maumivu makali, kiuno na mambo mengine mengine kuhusiana na uchawi. Utanisamehe sana kutokana na sauti yangu, lakini pia kutokana na kelele za watoto wangu kama hivyo. Nadhani mtakuwa mwingine anakerekwa. Hiyo ni hali ya kawaida. Kwa hivyo nadhani tu kwenye pointi ni wewe kuelewa kile ambacho nakifundisha hapa kuhusiana na dawa hii ya kuondoa sihiri katika mwili wako ama uchawi wa aina yoyote ile. Uchawi ambao upo katika mwili si lazima mtu upate maumivu.
Kuna mtu mwingine analogwa uchawi ambao hautopata maumivu, lakini unakuathiri katika mambo yako mbalimbali. Nikimaanisha umepewa uchawi wa kulishwa, uchawi ambao unakufanya wewe unachelewa kupata mtoto, uchawi ambao unakufanya wewe siku zako zinavurugika, uchawi ambao unakufanya wewe unakuwa na maumivu makali wakati wa hedhi. Yaani kuna vitu vingine ambavyo lakini pia kuna uchawi mwingine ambao unapokuingia katika mwili hauji kwa mfano wa maumivu, bali unakuvurugia mambo yako. Unakuwa ni mtu wa nuksi, mtu wa mikosi, mtu wa matatizo, mtu wa kuonewa, mtu wa kuchukiwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo dawa hii ni nzuri sana, ambapo inaitwa Mubtwilat Madina Sihiri. Ni nzuri na kama unavyoona hapa, ukiona box lake liko kama hivi, katafute dawa hiyo. Kama utashindwa, basi unaweza kunitafuta kwa namba zangu nikakutumia dawa hii ukajiponea kabisa tatizo lako hilo. Inatibu maradhi mengi yahusianayo na uchawi, sihiri yoyote ile katika mwili. Kwa hiyo ambaye umezunguka sana, umetumia pesa nyingi kwa matatizo yako katika afya yako, na kushauri katafute hii dawa katika maduka ya asili, na ama ukishindwa basi unaweza kunitafuta mimi nikakutumia dawa hii popote pale ulipo na ukaona mafanikio mazuri kabisa. Nashukuru kwa wale ambao mmeshukuru. Nilifundisha kuhusu nadhani nilifundisha kuhusu habati soda, mafuta yake ya habati soda, na kuna walio nishukuru katika komenti kwamba wamepona, mtu alikuwa anaumwa mgongo na nini. Kwa hiyo ile ilikuwa ni dawa ya kuondoa maradhi mbalimbali katika mwili, lakini hii ni dawa ya kuondoa uchawi, maradhi ya kichawi, maradhi ya kishirikina, vitu kutembea tumboni, kuhamahama, kitu kucheza tumboni pasipokuwa na sababu za msingi. Kuna wanawake wengine tumbo linacheza kama mtu ana mimba lakini hana ujauzito wowote, mwili unakuwa unacheza cheza, ni uchawi huo katika mwili. Lakini pia maumivu makali, mgongo na viuno na kadhalika. Niseme tu kwamba nimeongea sana, lakini hapa nilikuwa nazungumzia uchawi na pia dawa nzuri ya kuweza kuondoa uchawi katika mwili wako. Kwa hiyo ambaye utakuwa na swali lolote, maoni, ushauri ama kuhitaji kunitafuta, basi usisite kunitafuta kuniuliza swali lolote kuhusiana na dawa hii, kwa sababu ni nzuri na nasaidia na inawasaidia watu wengi sana, na watu wanapona na watu wanafanikiwa. Endapo hautakuwa umetumia dawa hii ukawa haujapona uchawi, labda pengine ukawa na vifungo ambapo lazima mtu ufungue vifungo then utumie dawa hii. Lakini dawa hii kwa mtu ambaye ana uchawi katika mwili na hana vifungo, basi atapona kabisa na mambo yatakuwa mazuri. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usiache kulike katika chaneli yangu hii, katika mafunzo yangu yote ambayo nafundisha. Na mwisho kabisa nikukaribishe tena na tena katika mafunzo yangu mazuri yajayo. Bye.